Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Klabu ya soka ya Simba ni moja kati ya klabu tishio barani Afrika. Tunaona klabu hiyo kwa sasa chini ya mwekezaji anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji, basi wamethibitisha na kusema kwamba kwa sasa watasajili wachezaji makini na timu bora ifanye usajili kwa kukurupuka, pia wanafanya usajili makini kidogo. Moja kati ya vitu ambavyo klabu ya soka ya Simba kwa sasa inataka kufanyia maboresho ni kwenye safu ya kiungo, ambapo tunaona safu ya kiungo kwa sasa inaongozwa na Brazil anayefahamika kwa jina la Gerson Fraga, Jonas Gerard Mkude Mtanzania huyu, pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Sharaf Eldin Shiboub Msudani huyu. Lakini kwa upande mwingine Sharaf Eldin Shiboub tayari ameshaachwa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, na kuna tetesi kwamba mchezaji huyo ataondoka, kwa hiyo nafasi yake inabidi apatikane mbadala mwingine ambaye anajua kweli kuchezea mpira, kwa sababu tunajua Shiboub ni fundi, lakini pale kwa Simba ukiangalia kwa sasa mchezaji anacheza namba 6 ni mchezaji anafahamika kwa jina la Fraga pamoja na Jonas Gerard Mkude wakiwa wanacheza kama viungo wa kabaji. Lakini kwa upande mwingine anahitajika kiungo mchezeshaji makini sana ambaye ataisaidia klabu ya soka ya Simba katika klabu bingwa barani Afrika. Moja kati ya viungo ambao kwa sasa wanawindwa na klabu ya soka ya Simba, huyu si mwingine ni kiungo kutokea katika nchi ya Misri. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Amri Warda. Amri Warda ni moja kati ya viungo hatari sana barani Afrika. Tukimwongelea mchezaji huyu ambaye alikuwa akicheza soka la kulipwa kule Greece, ambapo alikuwa anacheza katika klabu ya PAOK, basi unavyoambiwa mchezaji huyu ameweza kuvunja mkataba na timu ya PAOK, na unavyoambiwa mchezaji huyu kwa sasa yupo huru. Na moja kati ya wapelelezi wa Simba wamethibitisha kusema kwamba Simba wapo katika mazungumzo na mchezaji anaofahamika kwa jina la Amri Warda. Ni moja kati ya viungo hatari sana barani Afrika, lakini tunajua dau lake ni kubwa, lakini chini ya mwekezaji wa timu ya soka Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji, basi pesa si kitu, na mchezaji huyo muda wowote kwa sasa unavyoambiwa anaweza akatambulishwa kama mchezaji wa Simba, ambapo kinachosubiriwa tu ni uongozi baina ya timu hizo mbili, yani kati ya Simba pamoja na uongozi unaomsimamia, yani wakala wa Amri Warda, kukaa mezani kuhakikisha kwamba dau linalowekwa pale mezani basi ni dau zito, ili mchezaji huyo aweze kushawishika kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Tuliona pia mchezaji mkubwa kama Luis Jose Miquissone akitokea katika klabu ya UD Songo, kwa sasa thamani yake inakadiriwa kuwa ni shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Yaani ukimtaka kumchukua Miquissone basi andaa bilioni 1. Kwa hiyo Simba ni klabu kubwa na ina wachezaji wenye majina makubwa, kwa hiyo wanahitaji kupata wachezaji wengine wawe tishio barani Afrika. Tukiongelea hivi tunafananisha na timu mfano vile kama timu ya TP Mazembe ilivyo, basi ilikuwa ikisajili wachezaji wakubwa wenye majina makubwa, na ndiyo maana ilipelekea kufanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika. Tuliona kuna msimu waliwachukua kina Samatta wa Kitanzania ambao kwa sasa wanacheza England. Kwa hiyo hata timu ya soka ya Simba kwa sasa imefikia stage hizo na inataka kuwa na wachezaji wakubwa wenye majina makubwa barani Afrika na kuwa tishio na kuchukua lile kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ni moja kati ya timu ambayo kwa sasa ina mashabiki wengi sana Afrika Mashariki, Afrika nzima. Pia tunaona ni moja kati ya klabu pendwa sana. Kuna mashabiki wengine wanaikubali timu ya soka Simba popote pale walipo kwa sababu ya mpira wanaocheza kwa sasa chini ya kocha Steven Vandenbroeck. Kwa hiyo naambiwa moja kati ya viungo hatari sana barani Afrika, yani Amri Warda, basi anaweza akawa ni moja kati ya wachezaji wa kikosi kipya cha Simba ambacho kikosi hiko kinatarajiwa kuwa kutangazwa ama kitarajiwa kutangazwa katika siku ya Simba Day, ambapo tumezoeaga uaga siku hiyo ni Simba utambulishaga wachezaji wake wapya. Kwa hiyo siku ya leo tumeamua kukuletea story kuhusiana na kiungo Amri Warda. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie, je, Amri Warda atafiti katika kikosi cha Simba? Tuambie hapo, kwa sababu tushamzoea ni moja kati ya wachezaji ambao uchezaji wao wanafananishwa kama Mohamed Salah. Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.